Biblia inasema ya kwamba wakamkamata yeye na Sila, wakawachukua. Walipowachukua wakawavua nguo na kuwapiga zile bakora nyingi walizoamrishwa. Kumbuka kwamba ni bakora ambazo zilikuwa za kiaskari, ziliuma vizuri. Wakawachukua wakampelekea mkuu wa gereza, wakamwambia kwamba awalinde sana. Akawaweka akawalinda sana. Adui hata angejaribu kukuwekea vizuizi vingi sana, lakini nataka nikuhakikishia kwamba tunapomwomba Bwana utatoka tu. Tunapomwomba Bwana utatoboa tu. Tunapomwomba Bwana utauona mpenyo. Tunapomwomba Bwana utafikia kiwango cha juu cha uchumi wako. Tunapomwomba Bwana utafikia kwenye cheo chako. Tunapomwomba Bwana vile vizuizi vitaondoka. Siku moja Bwana atapiga tetemeko na vile vinakuzuia vitaanguka. Utajikuta uko huru katika jina la Yesu. Ipo siri kubwa katika maombi. Tunapolitia jina la Bwana, Bwana huwa anafanya. Tunapolitia jina la Bwana, Bwana huwa anafurahi. Tunapolitia jina la Bwana, Bwana huwa anafungua njia, na anapofungua njia kwa ajili ya watu wake anajisikia vizuri pale ambapo sisi tunamrudishia yeye utukufu. Wakati wamefungwa gerezani, chumba cha ndani, walikuwa wamefichwa ndani kabisa ili kwamba wasipate nafasi ya kutoka, lakini ipo nafasi ya kutoka. Katika ulimwengu wa roho tunatoka tena, katika ulimwengu wa roho tunapata mpenyo. Oh, walipokuwa kule ndani usiku wa manane, Biblia inasema walifungwa kwa mkatale, mikono yao iliwekwa kwa nyuma, maana ndo zilikuwa biashara za wale Warumi. Wale Warumi walikuwa ni watesaji wakubwa sana, walikuwa ni wakatili sana, walikuwa wakimfunga mtu wanafunga mikono kwa nyuma, wanafunga na huo mkatale ilikuwa ni kamba ngumu ambayo sio rahisi mtu kuikata. Kwa hiyo walipowafunga mikono yao kwa nyuma, Biblia inasema ya kwamba pamoja na kwamba wamefunga mikono kwa nyuma, lakini usiku wa manane, usiku ule wa kutafuta mbingu, usiku wa kuvuta uwepo wa Bwana, usiku wa kusema na Mungu, usiku mtulivu, bado waliendelea na ratiba yao ya kusema na Bwana usiku wa manane. Adui usimpe nafasi ukashindwa kusema na Bwana. Uwe na muda wa kusema na Bwana. Kama umeweka ratiba yako, sema na Bwana. Umeweka ratiba ya kulitia jina la Bwana muda fulani, sema na Bwana. Usifuate ratiba ya adui. Usiku wa manane wakiwa wamefungwa kwa mkatale, Biblia inasema ya kwamba wakaanza kupiga nyimbo, wakamwimbia Bwana nyimbo za kumsifu, na wakawa wanamuomba Bwana nyimbo za kumsifu. Mnanisikia waombaji? Mnanisikia nyinyi waimbaji? Imba nyimbo za kumsifu Bwana. Tamka maneno mazuri yanayolitukuza jina la Bwana. Tamka maneno mazuri yanayotambua utendaji kazi wa Bwana. Usiimbe nyimbo ukaweka vikorombwezo na utaalamu mwingi wa uimbaji, lakini maneno yaliyopo hayamtukuzi Mungu, bali yanawafundisha wanadamu maisha ya kawaida. Achaneni na mambo ya kujaza masomo ya kawaida ya kibinadamu, ya kisaikolojia. Nyinyi ni watumishi, leteni neno la Mungu. Nyinyi ni waimbaji, leteni neno la Mungu. Achaneni na misemo ya hovyo hovyo ya kidunia. Tembea na misemo iliyoko kwenye Biblia. Wakamsifu Bwana. Ukimwangalia Yohana katika Ufunuo anasema wale wazee 24, maserafi na makerubi wanasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu wa majeshi. Maneno ni yale yale mtakatifu, lakini yanasababisha wingu la Bwana kushuka mahali fulani. Mungu akisikia unamtaja yeye ni mtakatifu, anajisikia vizuri. Wakati ule wakamsifu Bwana, wakamwomba Bwana. Walipomwomba Bwana, tetemeko likashuka. Tetemeko liliposhuka usiku ule wa manane, sikia nikwambie, kilikuwa ni kindumbwe ndumbwe cha utukufu. Kuzimu inapigwa mpaka itambue ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Kindumbwe ndumbwe cha utukufu kikashuka katika gereza, milango ya gereza ikafunguka ikaachia, tetemeko likaendelea kupiga katika nchi. Oh, makuta ya gereza yakapata wakati mgumu, milango ikafunguka bila kushikwa na mwanadamu. Bwana unapomwita anafungua mlango bila msaada wa wanadamu. Bwana anakufungulia mlango, Bwana anakufungulia njia, Bwana anakufanyia wepesi. Napoliita jina lake, Bwana anafanya mambo ya ajabu. Hakuna jambo linashindikana kwake. Tumemwita Bwana ametenda, tuna uhakika na yeye, hata kwako anaweza akatenda. Unatakiwa kuweka imani kwake, unatakiwa kuliamini jina la Yesu. Yule mkuu wa gereza alipoona mambo yale akaogopa, akaingiwa na hofu, akasema anataka sasa kujiua. Wakamwambia usijue, sisi sote tuko hapa. Paulo akamwambia usijue. Akawa amechanganyikiwa mkuu wa gereza, mtu mwenye cheo chake, Mtu mwenye shule yake anapoona matendo makuu ya Mungu anatakiwa asujudu kwa Mungu aliye hai. Anapoona matendo makuu ya Mungu hatakiwi kuwa na maswali yasiyo na utukufu mbele za Mungu, anatakiwa kumrudishia Mungu utukufu. Oh, sikia nikwambie, kuwa gereza akachanganyikiwa, maana ilikuwa ni habari mpya, hajakutana na nguvu ya ajabu kama ile. Natangaza uweza wa Bwana ambao ni wa ajabu, ambao hauwezi kuzuilika. Yeye ana uwezo wa kukufungua, yeye ana uwezo wa kukuponya, yeye ana uwezo wa kufanya wepesi pale ambapo unaona ni pagumu. Ana uwezo wa kukutoa katika gereza. Unawezekana upo kwenye gereza la magonjwa, adui amekufungia hapo na umezunguka hospitali nyingi, nalo neno la matumaini kwako. Tunapolitia jina la Bwana, oh, uponyaji unapatikana. Utatoka mahali pa mateso, utatolewa mahali pa mateso. Jina la Yesu lina nguvu za kufungua watu, lina nguvu za kuwaponya watu. Upo uweza wa Bwana usiku wa leo na kukaribisha uliamini jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba Paulo na Sila wakamwambia usijiue, sisi sote tupo hapa. Akasema nifanye nini nipate kuokoka? Oh, wakamwambia muamini Bwana Yesu. Ndipo akakubali kumwamini Bwana Yesu. Mkuu wa gereza akakubali kumwamini Bwana Yesu, akampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake, na familia yake yote wakamwamini Bwana Yesu bila kujali ya kwamba sheria za Rumi zitanifanya nini. Akamwamini Bwana Yesu. Kuna sheria najua inakukamata, unapata wakati mgumu, lakini nataka nikwambie habari hizi ambazo nazisikia usiku wa leo, ambazo nazisikia majira haya, ni habari za kukusaidia, za kukutoa mahali pa shida, za kukutoa mahali pa shida. Oh, tunaliamini jina la Yesu. Zima katika neno, tunaendelea kumwona Bwana wa majeshi kwa namna ya ajabu. Sikia nikwambie, nguvu za Bwana zipo, weza wa Bwana upo ili kufanya maajabu, upo mkono wa Bwana kukutoa mahali. Hata kama adui amesema unakufa, lakini natangaza ya kwamba hutakufa katika jina la Yesu aliye hai. Uzima wako unarejeshwa tena. Alipoamini jina la Yesu, akampokea Yesu, akawa na furaha na amani. Wafungwa hawakukimbia. Oh, akawachukua Paulo na Sila akawapeleka sasa gorofani. Walipokwenda gorofani, oh, akaenda kule gorofani akawaandalia msosi. Kumbe walipigwa bakora nyingi ili nguvu ya Mungu nyingi ishuke. Walipigwa bakora nyingi ili mkuu wa gereza aokoke. Walipigwa bakora nyingi ili wakaende kupata msosi gorofani. Oh, usilalamike juu ya hizo bakora, zinakutengenezea nguvu nyingi ya baadaye. Hizo bakora zinakuandaa wewe kwenda mahali fulani. Hizo bakora zinakutoa hapo ulipo. Kuna mahali Bwana atakutangaza. Wamishonari walikuwa wanne, lakini waliovuma ni Paulo na Sila kwa sababu walipigwa sana bakora. Kubali kupigwa sana bakora ili Bwana akutangaze sana. Nataka nikukaribisha uliamini jina la Yesu. Mkuu wa gereza aliliamini jina la Yesu, akapata amani moyoni mwake. Yale aliyofikiri atayapoteza hakuyapoteza. Cheo chake cha ukuu wa gereza kiliendelea kuwepo na Yesu alikuwa naye. Karibu sasa uweze kuliamini jina la Yesu. Pale ulipo, naomba sasa utulie vizuri kabisa. Weka mkono wako kifuani wakati nakwenda kukuombea. Wewe ambaye unataka kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wako, sema: E Bwana Yesu, nakushukuru sana, nimesikia neno lako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe. Na kuhitaji Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Karibu weke makao ndani mwangu katika jina la Yesu. Asante kwa kuwa umeniokoa. Uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, ulifute jina langu kwenye kitabu cha mauti katika jina la Yesu. Na wewe ambaye unasumbuliwa, naomba weka mkono wako pale panasumbua. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru. Asante kwa ajili ya ndugu huyu ambaye ameliamini jina lako. Asante kwa ajili ya ndugu huyu ambaye ametubu. Na mkabidhi kwako Bwana, damu ya Yesu imtakase, umsamehe kabisa Bwana, umfanye kuwa chombo chako katika jina la Yesu aliye hai. Na kushukuru kwa ajili ya ndugu huyu ambaye anasumbuliwa, ambaye anahitaji mkono wako mtokee mahali fulani. Bwana, naomba achilia nguvu, achilia tetemeko likapige mahali ameshikwa katika jina la Yesu. Ponyaji wako Bwana uchukue nafasi juu yake, na achilia wingu la Bwana akaponywe kwa jina la Yesu. Magonjwa yote yamwache kwa jina la Yesu, majini na mapepo yaondoke kwa jina la Yesu, mauti ishindwe kwa jina la Yesu. Tunakataa chuma ulete kwa jina la Yesu, tunakataa utasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana akufungue, Bwana akuponye, Bwana akubarikie.
Uwe na wiki njema. Natangaza uwezo wa Bwana juu yako. Amani ya Kristo iende nawe kwa jina la Yesu. Amen. Ubarikiwe na Bwana. Chukua namba yangu ya simu 0753 240 405, 0753 240 405, na nyingine 0620 133 511, 0620 133 511. Barikiwe sana. Karibu, tuko hapa Mbeya mjini, maeneo ya Kadege pale forest ya zamani, nyuma ya ofisi za RPC. Ukinipigia simu basi nitakuelekeza utaweza kufika. Tunamwona Bwana kwa namna ya tofauti sana. Barikiwe.